Ndugu waandishi wa habari, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya inaendelea na operesheni maalum katika maeneo mbalimbali nchini, hususan kwenye mipaka na fukwe za Bahari ya Hindi, ambapo tumefanikiwa kukamata kilogramu 423.54 za bangi iliyosindikwa maarufu kama skanka. Katika operesheni hizo, kiasi cha kilogramu 158.54 zilikamatwa eneo la Kigamboni na Kawe jijini Dar es Salaam, zikiwa zimehifadhiwa ndani ya mabegi ya nguo tayari kwa kusafirishwa. Katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, jumla ya kilogramu 265 zilikamatwa katika matukio tofauti, zikiwa zimefichwa ndani ya magari kwa kuchanganywa na bidhaa nyingine ikiwemo maboksi yenye matunda aina ya apples, zikisafirishwa kuletwa jijini Dar es Salaam. Aidha, tumefanikiwa kukamata watu wanaojihusisha na utengenezaji wa biskuti kwa kuchanganya na skanka katika eneo la Kawe jijini Dar es Salaam. Katika tukio hilo, watuhumiwa walikutwa wakiendelea na uzalishaji wa biskuti hizo kwa kutumia mtambo mdogo wa kusaga skanka na vifaa vya kutengeneza biskuti za bangi. Vile vile, tumebaini maeneo yanayotumika kama masoko ya kusambazia na kuuzia skanka kwenye fukwe za Bahari ya Hindi. Kutokana na operesheni hizo, tumewakamata watu 16, ambapo kati yao watu 6 wamefikishwa mahakamani na 10 watafikishwa baada ya taratibu za kisheria kukamilika. Ndugu wanahabari, skanka ni jina la mtaani linaloitambulisha aina ya bangi yenye kiwango kikubwa cha sumu tetrahydrocannabinol ikilinganishwa na bangi ya kawaida. Dawa hii ya kulevya hutokana na kilimo cha bangi mseto, ambapo 75% ni bangi aina ya sativa na 25% ni bangi aina ya indica. Kiwango cha sumu kilichopo kwenye skanka ni zaidi ya 45% ikilinganishwa na bangi ya kawaida ambayo kiwango chake cha sumu ni kati ya 3% hadi 10%. Hivyo, skanka ina madhara makubwa zaidi kwa mtumiaji, ikiwemo kuamsha na kuzidisha magonjwa ya afya ya akili kwa haraka zaidi. Hapa nchini, watu wasio waaminifu huchanganya skanka kwenye vyakula, mfano biskuti, jam, juice na tomato sauce, pia kwenye sigara na shisha. Lengo la kufanya hivyo ni kurahisisha uuzaji wa dawa hizo kwa kificho na kuongeza idadi ya watumiaji wa dawa za kulevya, hasa ikizingatiwa kuwa baadhi ya vyakula hivyo hupendwa zaidi na watoto. Hivyo, nitoe wito kwa wanafunzi wote wa shule za msingi, sekondari na vyuo kuwa makini na vyakula wanavyovitumia, hususan biskuti maarufu kama cookies, na kuacha kufuata mikumbo isiyofaa ikiwemo kutumia vilevi na vitu wasivyovijua, hali ambayo inaweza kuwasababishia kuingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Aidha, niwahakikishie wananchi kwamba Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya inaendelea na operesheni dhidi ya wafanyabiashara na wazalishaji wa dawa za kulevya katika maeneo mbalimbali ili kuhakikisha dawa za kulevya haziendelei kuwepo nchini. Nitoe onyo kwa wale wote wanaoendelea kujihusisha na dawa za kulevya kwa namna yoyote ile kwamba hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Niwaombe wananchi kuendelea kushirikiana na mamlaka kwa kutoa taarifa za wahalifu wa dawa za kulevya kwa kupiga namba yetu ya bure ya 119 Ambapo taarifa zitapokelewa kwa usiri mkubwa sana na kufanyiwa kazi kwa umakini.